Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Msalimie jirani yako, mwambie amani ya Bwana iwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mama Minister Sia kwa siku mbili hizi ametuongoza vizuri kabisa kwenye maombi. Makofi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya utumishi aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ametuandaa kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbusha maombi ya fagia fagia Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Operation yetu ya safisha safisha tutaendelea nayo Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usikose Jumamosi. Mwambie jiwe juu ya jiwe litasalia. Amekuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapumzike kidogo. Kitabu cha Zekaria mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu wangu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Zekaria anazungumza kwa habari ya mtu ambaye alipoinua macho yake alimuona akiwa ameshika kamba, akiwa ameshika kamba. Na haikuwa tu kamba ya kawaida, ilikuwa ni kamba ya kupimia. Maana yake huyu alikuwa ameshika kamba, nia yake ya ndani, dhamira yake na mtazamo wake ulikuwa ni kwenda kupima mji wa Yerusalemu. Maandiko yanasema, ndipo nikasema unakwenda wapi? Akanambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Anaposema alikuwa anaenda kupima Yerusalemu, maana yake alikuwa anaenda kuangalia. Listen to me very careful. Alikuwa anaenda kuangalia ukubwa wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha wiki iliyopita nikasema kuna kwenye kiwanja kuna yale mawe yanaitwa beacon, ya? Beacon, ya? Eh? Beacon, ya? Physically, kabla hujapewa hati title deed, lazima wapime, uambiwe urefu wako uko hivi na upana wako uko hivi. Na kwenye ulimwengu wa roho pia kuna beacons, Bwana Yesu asifiwe, za umiliki katika ardhi. Huyu anaenda kuipima ardhi ya Yerusalemu. Kwa mtazamo wake alikuwa anaenda kutengeneza mipaka katika ule mji. Lakini Mungu akiuangalia Yerusalemu haoni mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutazama katika mwezi wa 10 haoni mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walio kinyume na wewe wakiuangalia mwezi wa 10 kwa ajili yako wanaona mipaka. Mungu akiutazama haoni mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwombe jirani yako nilichosema. Yaani kuna watu wamekupimia kwenye maisha kwamba huyu urefu wake, ushasikia mtu anakuambia huyu hataenda mbali. Wangapi washakuambiwa hivyo? Tonight we have to deal with that spirit ya watu wanaosemaga huyu hataenda wapi? Wanaosema tutafika mbali, na hapa ni wapi?
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna watu naishi leo kwa sababu kuna mtu alikwambia hautaenda mbali. Na mimi niko hapa kuwa challenge waliokuambia you won't go far. Huyu mtu ameshika kamba, anaenda kuipima Yerusalemu, mji ambao unakaliwa na watu. Anataka kwenda kujua urefu na mapana yake yakoje. Kuna watu washakupimia urefu. Waswahili wanasema kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Maana yake nguvu ya kuishi kwa mtu inatokana na vipimo alivyowekewa. Mbinguni Mungu akitazama Yerusalemu haoni vipimo. Mwanadamu akitazama Yerusalemu anaona kipimo. Mungu, kuna watu akiwatazama hapa anaona mafuriko tu ya baraka kwenye maisha yao. Lakini kuna watu wakikutazama wewe hawaoni mafuriko ya nini? Kwenye nini? Kwenye maisha yako. Wanachokiona kwenye maisha yako ni vurugu tu. Kuna watu wakikutazama wewe wanakupimia kabisa. Huyu paka siku akiimbiwa parapanda Italia parapanda. Yaani watu wanalia ni kwa sababu tu kuna mwanadamu amezikwa. Unajua unaweza ukafa, watu wakienda kukuzika, wanapoondoka makaburi ndio shughuli imeisha. Lakini unaweza ukafa na bado ukaendelea kuzungumzwa kwenye vinywa vya watu. Kwa sababu gani? Kuna urefu na mapana ambayo hakuna aliyeweza kukupimia. Maana yake umeishi maisha ambayo yameacha alama. Mwambie jirani yako, maisha yako yana alama. Huyu aliyekuwa anaenda kupima Yerusalemu, maana yake hakutaka Yerusalemu iwe na alama. Hakutaka Yerusalemu iwe na alama. Right, angetaka iwe na alama, asingeenda kupima urefu wake. Unajua hata kiwanja, ukubwa wa kiwanja ni urefu na mapana. Huwezi kupata square meter 1000 kama hujazidisha urefu na mapana. Kuna watu mna square meter za maisha. Kuna watu wana square meter za nini? Za maisha. Yaani kuna watu washakupimia hapa. Yaani kuna watu wamekupimia hapa. Ah, fulani mimi namudu, maana yake ashakupimia hapa. Yaani there is a certain level, kuna kiwango ambacho ashakupimia urefu wa kwenda na mapana. Kwa anajua hata ukijizungusha vipi we utarudi pale pale. Lakini mwezi wa 10 tunawaambia, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mwezi wa 10 ninawahabarisha. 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 Hakuna urefu na mapana ambao wameyatengeneza wao yanayoweza akanizuia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha na vipimo viwili. Yana kipimo cha Mungu kwa mwanadamu na yana kipimo cha wanadamu kwa wanadamu wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Anayesema hii dunia ni wangapi wanasema hii dunia haiko fair? Nyosha tu mkono wako juu. Dunia haiko fair. Wangapi wanasema dunia haina usawa? Dunia ina usawa, ni survival for fittest. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina usawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinachowindwa kwenye maisha yetu ni uwajibikaji wenye matokeo. Huo ndio ambao adui anahangaika nao. Mwezi wa 10 dunia si kwetu ikawe fair. Bwana Yesu asifiwe. Urefu wowote waliotupimia kwa kamba yoyote na mapana yoyote waliotupimia, tunaenda kubadilisha hiyo historia katika jina la Yesu. Before we stand and pray, Biblia inasema hivi. Naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtu alikuwa anaenda wapime waweke ukuta, wampimie. Lakini Mungu anasema no, kamwambia ya kwamba Yerusalemu itakaliwa na watu walio wengi na kutakuwa kuna ongezeko la mali ziliko nyingi. Ukiangalia ugomvi ambao ulikuweko hapa mpaka huyu aende akapime, ilikuwa ni utajiri na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tonight, kwa dakika hizi tulizo nazo, tunaenda kushughulika na kila urefu na mapana ambayo watu wametupimia. Bwana Yesu asifiwe. Hem, kwa dakika tatu mwambie mwenzako, sema leo nilichokisema. Mwambie ngoja nikuelezee, maana huwezi kwenda kuomba kitu ambacho hukijui. Hebu elezee kidogo. Uhimidiwe Mungu wetu. Mwelezee tu jirani yako. Ukitaka kujua umepimiwa hata urefu na mapana, ukiambia mwenzako jirani yako unashangaa tu. Unataka kujua hata ufahamu nao umepimiwa urefu fulani na upana hizi. Mimi nataka tuombe, alafu mpaka ikifika tarehe 30 mwezi huu ji-evaluate. Bwana Yesu asifiwe. Je, hata 100 imeongezeka? Hata ufahamu umeongezeka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wakishakupimia urefu na mapana, maana wamekufunga kwenye nafasi. Kama wamekufunga kwenye nafasi, hauwezi kwenda mbele. Dunia iko fair, kikubwa ni kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemaga juhudi ambazo tunazo kwenye kutafuta hela, tungekuwa nazo kwenye kutafuta ufalme wa mbinguni. Yaani weka kutafuta ufalme wa mbinguni kwa juhudi ulizonazo kwenye kutafuta hela, alafu weka pia juhudi za kutafuta hela hizo hizo, tutakuwa mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Hallelujah. Okay, keti hapo ulipo. Chukua sadaka yako ya ibada. Kama huna bahasha, omba bahasha upewe. Praise, naomba mbele. Tena kuomba na wewe kama kwa dakika 15. Au kuna saa nakwambia tu inu sadaka yako ishike mkono, nakwambia tu inue sadaka yako ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukishainua sadaka yako ibada, kuna instruction nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya.
Haleluya, haleluya. Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Za kutenda yale.
yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa,
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuinua ibada na dhabihu hiyo ulionayo kwenye mkono wako. I believe, naamini kuna eneo kwenye maisha wamekupimia katika urefu na mapana. Tutakapoenda kuinua ibada, ninaamini Mungu atakusemesha tu kwamba ni eneo fulani kamba lazima ikatike. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame hapo tulipo. Umenifanya ibada ni kuabudu.
Umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utaka. Umenifanya ibada
Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo
ili nikuabudu Bwana. Umenipa kutumika chini ya pendo lako,
Vyombo viwe chini, eh?
lako, umenifanya ibada ni kuabudu,
Vyombo viwe chini. Vyombo mpige low kabisa.
umenipa kutumika
umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo,
chini ya pendo lako, mamlaka kufanya lolote,
kufanya lolote utakalo,
mamlaka na nguvu ninazo
mamlaka na nguvu ninazo,
kufanya lolote,
kufanya lolote utakalo,
maana wewe upo
maana wewe upo ndani yangu,
ndani ya, maana wewe upo,
maana wewe upo ndani yangu,
maana wewe upo
maana wewe upo ndani yangu, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo,
ndani yangu. Umenifanya ibada ni kuabudu Bwana. Oh, chini ya pendo lako umenifanya ibada, nami ni matokeo ya ibada Bwana. Umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote,
kufanya lolote utakalo,
mamlaka na nguvu ninazo
mamlaka na nguvu ninazo,
kufanya lolote,
kufanya lolote utakalo,
maana wewe,
maana wewe upo ndani yangu,
maana wewe upo,
maana wewe upo ndani yangu.
maana wewe upo.
Sema asante Yesu, wewe uliyezao. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zilizoletwa na ile mauti ya msalaba, na ile mauti ya msalaba. Katika ule mti wa msalaba, ninashukuru kwa sababu na mimi ulinibeba. Na kushukuru kwa sababu na mimi ulinionyesha pendo lako. Katika wengi wanaoadhimisha neema ya msalaba, na mimi ni mmoja wapo ambaye siku zote nasema nikurudishie nini kwa wema ambao uliufia pale msalabani, ili siku kama hii ya leo ni utafute uso wako na nitafute haki yangu, Maana unasema tutafute kwanza ufalme na vingine vyote tutazidishiwa, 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 tutazidishiwa. Ni huu mwezi wa 10 ninauleta mbele ya uso wako. Ni huu mwezi wa 10 ninauleta mbele ya uso wako. Lile tone la damu ya Yesu Kristo, lile tone la nguvu ya ibada ambayo Kristo Yesu alileta msalabani, linivushe usiku wa leo, linivushe usiku wa leo kwa habari ya mwezi wa 10. Tone la damu ya Yesu Kristo, kila nilipopoteza haki, nilipopoteza nguvu ya kupata neema ya kuvuka mwezi huu wa 10 ambao tayari umekwisha anza. E Mungu wa haki, tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu liende kule ambako nafsi yangu imefarakanishwa na neema ya utajiri, kule ambako nafsi yangu imefarakanishwa na nafasi ya utajiri, kule ambako nafsi yangu imefarakanishwa na utajiri. Nyosha mkono wako wa kushoto juu ukiwa na hiyo sadaka. Sema, e Bwana, umeandika mwenyewe kwa maelekezo yako ya kwamba nina haki ya kupata utajiri. Nina haki ya kupata utajiri. Ni kweli neno hili la ahadi lipo, lakini maisha hayabebi uhalisia juu ya ili neno. Hatua zangu hazibebi uhalisia. Kuna mahali nimefika nakosa nguvu. Ni kweli ahadi umenipa, lakini ule uhalisia wa mimi kuiona neema, mimi kuiona neema, maana imeandikwa katika mkono huu nilionyosha juu ya kwamba kuna utajiri na heshima, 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 ya kwamba utajiri unaanzia rohoni na ni lazima utokee mwilini. Ni kweli rohoni na uona, lakini mwilini umezuiliwa. Ni kweli rohoni na uona, lakini mwilini umezuiliwa. Mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako, nimekukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike. Ile ahadi ulionipa ya utajiri na heshima, mimi na nyumba yangu, kuna mahali tumekwama, kuna mahali hatuvuki, lakini mwezi wa 10, mwezi wa 10, ile neema yako, ile neema yako unasema tukisogelee kiti chako ili tupate neema na rehema. Natafuta upatanisho wa nafsi yangu, natafuta upatanisho wa nafsi yangu ili nirehemiwe leo, ili ahadi ya utajiri niweze kuiona kuanzia mwezi huu wa 10 mpaka wa 12 mpaka mwaka ujao. Ruhusu damu yako inirehemu leo kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, utajiri ni miliki, utajiri ni kukusanya, utajiri ni kuhamisha.
Vilivyoko ndani kuwa halisi, kuweza kushikika na kugusa maisha ya wengine na kutoa utawala. Kuna mahali nimezuiliwa. Kuna mahali nimezuiliwa nafsi yangu. Kuna mahali nimezuiliwa. Kuna mahali nimezuiliwa. Kuna mahali nimezuiliwa. Nimezuiliwa. Hata kiwango changu cha uchaji, hata kiwango changu cha uchaji kimezuiliwa hapo, kimezuiliwa hapo, kimezuiliwa hapo. Lakini siku hii ya leo kwa damu ya thamani, lakini siku hii ya leo kwa damu ya thamani, siku hii ya leo kwa damu ya thamani, iingilie kati. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Sema e Baba. Usisahau ni mkono wa kushoto. Baba, tunatafuta utajiri, ni mkono wa kushoto. Sema e Baba, ninaamini mtazamo wako Mungu juu yangu ni wa kunitajirisha. Yamkini mtazamo wa nyumba niliyotoka, mtazamo wa mazingira ninayotoka, si wa mimi kuitwa tajiri. Yuko aliyempanga. Na yamkini kuna vitu ambavyo ni vya kwangu, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameshavihamisha. Nilipokuwa sina utayari, maana utayari huzaliwa katika ufahamu. Kuna mahali walikamata ufahamu wangu, lakini leo nimerudi kwako. Mwezi huu wa 10 nimerudi kwako. Ninaamini kabisa iko hazina ndani yangu, iko hazina ndani yangu, iko hazina ndani yangu. Maana imeandikwa kipawa ni kitu cha maana, ni kitu cha thamani kwa yeye aliye nacho. Na mimi naamini kabisa ndani yangu kuna cha mno, ndani yangu kuna hazina, hazina ya kubadilisha maisha yangu, hazina ya kubadilisha, hazina ya kubadilisha. Ninaamini ndani yangu iko hazina iliyobeba utajiri. Sema asante mwana wa Mungu, asante mwana wa Mungu. Nyosha mkono wako juu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya nafasi hii uliotupa. Wewe una sababu kwa nini hujatupa hoja hii mwezi wa 9 au mwezi wa 8. Hata kama ulitupa basi ni tofauti, sio katika andiko hili. Wewe Mungu una sababu, Baba una sababu. Na mimi niliye kuhani niko mbele ya uso wako. Na mimi niliye kuhani niko mbele ya uso wako. Na mimi niliye kuhani niko mbele ya uso wako. Na mimi niliye kuhani niko mbele ya uso wako. Nikiwa na kusanyiko hili lote hili ambalo Mungu nalisogeza mbele ya uso wako, ambalo Mungu nalileta mbele ya uso wako. Baba Mungu uliye mwingi wa rehema nyingi mno, ambazo hazipimiki kwa namna ya kibinadamu, ambazo hazipimiki kwa namna ya namna ambayo sisi wanadamu tunaona. Baba, nawaleta watoto wako mbele ya kile kiti chako cha samani, mbele ya ile madhabahu yako. Ee Mungu uliye hai, katika mikono yao ya kushoto wameinua sadaka, katika mikono yao ya kushoto wameinua dhabihu, wameinua dhabihu, wameinua dhabihu. Ee Mungu amenyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Katika mfungo huu wameinua sadaka hizi, ikiwa leo ni siku ya tatu, wameinua sadaka hizi na neno lile la Zekaria mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambako yuko mtu mmoja alionekanika ameshika kamba, ambaye alikuwa anaenda kuipima Yerusalemu, alikuwa anaenda kuipima Yerusalemu, alikuwa anaenda kuipima Yerusalemu. Tuwasaidie wanaopata shida. Alikuwa anaenda kuipima Yerusalemu, alikuwa anaenda kuipima Yerusalemu, lakini Mungu mtumishi wako ukasema naye. Baba, umesema na sisi katika mfungo huu, katika siku hii ya tatu, wako ambao wamenyosha mikono yao ya kushoto juu, wako walionyosha mikono yao ya kushoto juu. He Mungu liye hai, he Mungu liye hai, he Mungu liye hai. Kuna mtu alishashika kamba kwa ajili ya mwezi wa 10. Kuna mtu alishashika kamba kwa ajili ya mwezi wao wa 10. Kuna mtu alishashika kamba kwa ajili ya mwezi wao wa 10, kwa habari ya urefu wao, kwa habari ya upana wao. Yuko aliyeshika kamba, yuko aliyeshika kamba, yuko aliyeshika kamba. Kuna kitu Mungu anafanya. Funika tu macho yako, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna saa ni kuhani tu anatakiwa atamke neno, na leo nitatamka tu neno. Nyosha tu mkono wako juu, funika tu macho yako. Nataka utulivu wa ndani wa moyo wako, nataka tu utulivu wa ndani, afu nguvu za Mungu zifanye kazi kwako. Kwa kile ambacho tayari nishakitamka, wacha hizi nguvu za Mungu zifanye kazi, zipite, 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 zipite. Asante Mungu. Mungu le hai, yule mtu alikuwa ameshika kamba, alipokuwa ameshika kamba anaenda kuipima Yerusalemu, ukamtumia mtumishi wako Zekaria amwambie no, usiende kupima Yerusalemu kwa sababu itakaliwa na watu, wala kuta hazitakiwi kuwekwa kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo na vile vilivyoko ndani. Mungu liye hai, wako walioshikiwa kamba hapa. Wengine Mungu anatembea ndani ya hizo kamba. Wengine Mungu miguu yao ya kulia imefungwa na hizo kamba. Wengine Mungu miguu yao ya kushoto wanatembea katika hizo kamba, wanatembea katika hizo kamba, wanatembea katika hizo kamba. Na kila inapofika wakati, na kila inapofika wakati wa kitu kutendeka, miezi na miezi inapita, lakini hakuna kitu ambacho ni productive wanakishika kwenye mikono yao. Hakuna kitu ambacho kina maana wanachokishika kwenye mikono yao. Lakini mwezi huu wa 10, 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 ninawaita matajiri, matajiri waliofungwa kwa kamba, matajiri ambao nafsi zao zimezuiliwa na kamba. Ninaita matajiri, naita hao wenye hela, ninaita matajiri, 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 nawaita matajiri, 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 matajiri. Where are they? Where are they? Naita matajiri, naita matajiri, ninaita hao matajiri, naita hao matajiri, ninaita hao matajiri, naita hao matajiri, ninaita hao matajiri. Watu wakikuona wanakuona you are nothing. Watu wakikuona, ninaanza na walioajiliwa. Watu wakikutazama ofisini hawaoni kama kuna kitu kipya kinaweza kazaliwa kwako, lakini Mungu akikutazama anakuona wewe hutakiwi kuwekewa kamba. Ninaita hao matajiri hao huko kwenye ajira huko walioajiriwa, matajiri, matajiri. Ninaita matajiri, matajiri, ninaita matajiri, matajiri hao, matajiri hao, hao matajiri hao. Huo mkono wako wa kushoto uliobeba utajiri na heshima, damu ya mwana kondoo ipite, damu ya Mwana kondoo ipite, damu ya mwana kondoo ipite. Ninaita hao matajiri watoke kwenye cycle za familia, watoke kwenye cycle za maofisi. Ninaita hao matajiri, hao matajiri hao. Ninaita hao matajiri hao. Ninaita hao matajiri. Appearance yako haionyeshi, appearance yako haionyeshi, lakini ndani yako liko neno la ahadi, liko neno ambalo linasema ya kwamba utatawala, utamiliki. Ndani yako there is a word, ndani yako there is a word, ndani yako liko neno. Naliita neno lilioko ndani yako ya kwamba Mungu amekutajirisha. Neno la utajiri litoke huko. Utajiri, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Sema Mungu uko usemi. Sema Mungu uko usemi tunaozungumza kwenye maisha yetu ya kwamba nyota njema huonekana alfajiri, huonekana wakati wa mapambazuko. Na mimi leo katika jina la Yesu, utajiri wangu ambao ni hazina kubwa, ile siku ambayo kuna watu waliuona. I want you to be very serious this prayer, kwa sababu huyu mtu hakushika kamba bahati mbaya, alishika kwa sababu aliona Yerusalemu ina kitu cha maana. Huyu mtu hakushika kamba by mistake, aliona Yerusalemu kuna kitu kizuri, aliona Yerusalemu kuna kitu cha maana, ndio maana akashika ile kamba ili akaipime Yerusalemu. Wakazi wa Yerusalemu walikuwa hawajui ya kwamba ule mji utakaliwa na watu wengi, na ule mji utakuwa una mifugo, utakuwa na vitu vingi, lakini yeye aliyepanga kwenda kufanya hiyo attack aliujua. Watu wengi waliobeba nyota ya utajiri, watu wengi waliobeba nyota, watu wengi waliobeba star ya utajiri, watu wengi waliobeba star ya utajiri, nyota zao huonekana kama mapema. Tunaenda kushughulika na roho ambazo zilikunyang'anya cha kwako mapema kabisa. Sema, Father, in the mighty name of Jesus. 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 Use the voice of authority. We in agreement. Tumia sauti ya mamlaka. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Kile ambacho walikiona, kile ambacho walikiona toka siku za nyuma, kile ambacho walikiona wakakikamata, kile ambacho walikiona wakanipima urefu wangu, upana wangu kwa habari ya utajiri. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, iwe ni siku niliyozaliwa, iwe ni siku niliyozaliwa, iwe nilipofikisha siku 40, chochote walichokiona siku zangu za mwanzoni, wakahamisha utajiri wangu, wakahamisha utajiri wangu, wakanipima kwa urefu wao, kwa upana wao, kwa urefu wao, kwa upana wao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila urefu waliotumia kunipima kwa damu ya Yesu. Sema siku hii ya leo, kwa damu ya Yesu, uko wapi utajiri wangu? Uko wapi utajiri wangu? Maana nisipotafuta leo, watoto wangu watateseka. Na mimi nasema uko wapi utajiri wangu? Na mimi nauliza wewe giza, ninauliza wewe uchawi, ninauliza uchawi, uchawi wa kamba, uchawi wa kamba. Ninauliza leo, iko wapi nguvu yangu ya utajiri, ya utajiri ulionipimia kwa urefu na kwa mapana mwezi huu wa 10? Iko wapi ya nguvu yangu ya utajiri? Iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kuna watu kwa damu ya Yesu wanaachiliwa. Ni muda huu. Kuna watu Mungu nyumbani kwao utajiri ameweka kwenye kupika vyakula. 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 Adui ameshikilia hapo kwenye lishe. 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 Kila mwenye cha mno ndani ambaye adui ameshikilia nyota, nyota zao zilikoshikiliwa, nyota zao huko zilikoshikiliwa. Nyota ni alama. Wale ambao alama zao za utajiri zimewekewa giza, watu wakikutazama hivi hawakurudi tena. Watu ukikubaliana nao kitu hawarudi tena kwako. Watu ukiongea nao hawarudi tena kwako. Kila alama iliyoshikiliwa, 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 in the mighty name of Jesus. Alama kwenye mapaji yao ya uso, alama kwenye nafsi zao, wale ambao nafsi zao zimetekwa kwenye hilo eneo, wale ambao nafsi zao zimezuiliwa kwenye hilo eneo, ziachiliwe leo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, kuna watu ndani Mungu ameweka vitu vingi. Kuna watu ndani yao Mungu ameweka vitu vingi. Kuna watu Mungu ndani yao ameweka vitu vingi sana. Adui ameviminya. Adui ameviminya. Kuna watu ndani yao Mungu ameweka vitu vingi sana, ila adui ameviminya sana. Mwezi wa 10 tunataka hivi vitu visiminywe tena. Right now I command. Na amuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa. Ishara hii ikatokee kwenye mkono wako wa kushoto. Ishara hii ikatokee kwenye mkono wako wa kushoto. Ishara hii ikatokee kwenye mkono wako wa kushoto. Kila ambaye alitakiwa apande miezi 9 iliyopita, kila ambaye alitakiwa aonekanike miezi 9 iliyopita, kila ambaye alitakiwa ile nguvu ya kupata utajiri iliyoko ndani yake ilitakiwa iwe halisi miezi 9 iliyopita, lakini kamba ikamzuia. I command, I command, I command, I command right now in the mighty name of Jesus. Hizo kamba zitoke kwenye mkono, kamba zitoke, kamba zitoke, kamba zitoke, kamba zitoke, kamba zitoke, kamba zitoke in the mighty name of Jesus. Wengine ni spiritual husband, hayataki ushike hela. Wengine ni spiritual husband, hayataki ushike pesa. Wengine wana ndoa kwenye ulimwengu wa roho, hizo ndoa haziruhusu wao washike fedha. Hizo ndoa haruhusu wao washike fedha. I disconnect you, I disconnect you, I disconnect you, I disconnect you, I disconnect you in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kamba walioichukua wakanipima kwenye urefu, kila kamba walioichukua wakanipima kwenye urefu, kila kamba walionipima kwenye upana, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, kamba zikatike, kamba zikatike, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata, kata, kata hizo kamba, kata, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, bikatarabosokota korabasata, kata hiyo kamba ya urefu, kata hiyo kamba. Watu wanakata, watu wanakata wanafunguliwa, watu wanakata wanafunguliwa, watu wanakata wanafunguliwa. Kata hiyo kamba, kata, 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 kata. Uyaboshokoti korimasataya Baba, nakata kila kamba walioniwekea kwa habari ya urefu wangu. Nakata kila kamba. Kata hiyo kamba kwa habari ya kazi. Kata hiyo kamba kwa habari ya biashara. Kata hiyo kamba. Watu wanafunguliwa. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Kata hiyo kamba, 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 kata. Sema katika jina la Yesu, natumia mkono wangu huu wa kushoto nikiwa na hii sadaka kukata kamba iliyowekwa kwa habari ya urefu, iliyowekwa kwa habari ya urefu. Tunakubaliana jamani? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? You have the power within you. You have the power within you. I connect you with the power of deliverance. I connect you with the grace of deliverance. I connect you with the grace of deliverance. You have to be free. I connect you with the grace of deliverance. I connect you na neema ya ukombozi. Sema kwa jina la Yesu, kwenye huu mkono nilioshika hii sadaka, ni urefu upi walioniwekea? Ninauliza kwenye anga, ninauliza kwenye anga, ninauliza kwenye ardhi, ni urefu upi waliniwekea? Ni urefu upi walioniwekea? Mimi, tamka jina lako. Mimi John Christopher Sembatwa, mimi John Christopher Sembatwa, mimi John Christopher Sembatwa. Sema ni urefu upi walioniwekea? Ni urefu upi walioniwekea katika ile kamba walioichukua wakatengeneza urefu kwa mkono huu uliofundishwa vita, kwa neema ya ukombozi ninakata kamba, ninakata kamba, kamba katika, kata hizo kamba sasa, kata hizo kamba sasa, kata, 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 kata hizo kamba, kata. I want people to kamba zinakatika, kata kamba uliowekewa kwa habari ya urefu. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Kata hizo kamba, kata hizo kamba. Where is your rabasataya? Where is your wealth? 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 Uko wapi utajiri wako? Kata hiyo kamba, kata hiyo kamba. Saa imefika. Aramasatara. Hatuongei kidiplomasia hapa, hatuongei kidiplomasia hapa. Wikatara basataya. Hatuongei nao kidiplomasia. We speak with the voice of authority. We speak with the voice of authority. Kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba leo, kata hizo kamba. Uko wapi urefu waliokupimia? Urefu waliokupimia, urefu waliokupimia, urefu waliokupimia, urefu waliokupimia. Kuna mahali wamekupimia urefu. Kata hizo kamba in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Urefu katike, urefu katike, urefu katike. Ninaona uchawi unapigwa, ninaona uchawi unapigwa, ninaona uchawi unapigwa, uchawi wa ndani ya familia, uchawi wa kazini, uchawi wa nyumbani unakotoka. Ninaona uchawi unapigwa. Kata hiyo kamba, kata hiyo kamba. Ninaona anga inaachia. Kuna watu walizuiliwa utajiri wao kwenye anga waliozaliwa, kwenye anga uliozaliwa. Naifungua hiyo anga. Wewe kata tu hiyo kamba, kata hiyo kamba. Hakikisha umesimama, hakikisha umeikata. Arataya basata, korimataya basata, korimatatabo, korimatatayaba, korimataya basata. Usikubali leo, usikubali mwezi wa 9, usikubali mwezi wa 9, usikubali mwezi wa 9 fursa za kuinuka zikupite. Usikubali mwezi wa 10, usikubali mwezi wa 10 fursa za inuko lako zikupite. Kata hizo kamba kwa habari ya urefu, kwa habari ya urefu. In the mighty name of Jesus, in the Mighty name of Jesus. Uko wapi utajiri wangu e Bwana kwa habari ya ardhi? Uko wapi utajiri wangu kwa habari ya biashara? Uko wapi utajiri wangu kwa habari ya ukuhani? Uko wapi utajiri wangu? Arabasataya, kwa damu ya Yesu nakata hizo kamba, kwa damu ya Yesu nakata kamba walizoniwekea kwenye urefu, nakata hizo kamba walizoniwekea kwenye urefu hapo, kwenye urefu hapo, kwenye urefu hapo, kwenye urefu hapo. Kata, kata, kitabosa, kitakaba, korimandaya, kori baba baba baba, kori baba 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 baba. Kata. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kata. Kata zinakatika. Zinakatika. Zinakatika, zinakatika. Faili za watu maofisini zinaachiliwa. Kampuni za watu zinaachiliwa. Via satara basataya. Kata, kata, kata. Kata, kata, kata. Afya zinaachiliwa. Afya zinaachiliwa. Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. In the mighty name of Jesus. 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 Nyosha tena mkono wako. Sema, Baba, kila upana walioweka kamba wakanizuia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila upana walioweka kamba yao, nakata hizo kamba, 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 nakata hizo kamba. Kata kamba za upana, upana, kata, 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 kata hizo kamba kwa habari ya upana, kata hizo kamba, kata hizo kamba, in the mighty name of Jesus. Kata hizo kamba kwa habari ya upana, kata hizo kamba, kata hizo kamba. Orabasataya, usiombe kidiplomasia, omba kwa vurugu. Command, command, command in the mighty name of Jesus. Kamba katika, kamba katika, kamba katika, kamba katika. Command, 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 command. Ni kwa habari ya utajiri wako, ni kwa habari ya uweza ulioko ndani yako. Ukupe nguvu ya utajiri, ikupe neema ya utajiri. Kata, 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 kata. Yes, zikatike, zikatike, zikatike. Wanaotumia uwezo ulioko ndani yako wameanza kutaaruki sasa. Wanaotumia uwezo ulioko ndani yako, wanaokutumia we kuwa ngazi, wanaanza kutaaruki. Wanaokutumia we kama ngazi, wanaanza kupata shida. Wanaokutumia we kama ngazi, wanaanza kupata shida kwa sababu upana kitakataya kori baba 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 kiri baba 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 kiri baba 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 kiri baba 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 kori masata kori mashanda kori mashanda kori mashanda kori mashanda kori basataraba kori masata kori basataya kori masandaya mandoko. Kata, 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 kwa habari ya upana, kwa habari ya upana, kwa habari ya upana, kwa habari ya upana, kwa habari ya upana. Upana uachiliwe, upana uachiliwe, upana uachiliwe, Upana uachiliwe, upana uachiliwe. In the mighty name of Jesus. Upana uachiliwe, upana uachiliwe, upana uachiliwe, upana uachiliwe, upana uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Upana uachiliwe in the mighty name of Jesus. Upana uachiliwe, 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 upana, upana, kata, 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 kata kwa habari ya upana wako, kwa habari ya upana wako. Wapi walikoweka kamba? Wapi walikoweka kamba? Wewe rasi mataya basataya, kwa wingi wa mifugo ulionao, kwa wingi wa baraka ulizonazo, hawataki kukufunga kwenye upana. Kwa wingi ulionao hautakiwi kufungwa. Kwa wingi ulionao hautakiwi kufungwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name. Fungua, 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 fungua huo upana, fungua huo upana, fungua huo upana, fungua huo upana, huo upana, upana, upana. Fungua huo upana, fungua huo upana, fungua huo upana. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila wivu ulioinua hasira zao na kuniwekea kamba ili wanipime kwa habari ya urefu na kwa habari ya upana, wewe mfuniko wa wivu, toka, toka! Sema kila roho ya wivu iliyohamsha hasira zao na kuchukua kamba na kunipima urefu na upana, roho za wivu toka, toka! Roho za wivu najifarakanisha nanyi. Hebu jifarakanishe na maroho ya wivu, jifarakanishe na roho za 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 wivu, jifarakanishe, jifarakanishe na roho za wivu, jifarakanishe, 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 jifarakanishe. Sema kwa jina la Yesu Kristo, popote mlichochukua cha kwangu mkaenda kufanya ibada za giza kwa sababu ya wivu, mkaenda kuniwekea urefu mnaotaka nyinyi, upana mnaotaka nyinyi, enyi roho za wivu, toka, toka, Toka kila kilichofungwa, kila kilichonizuia kwenye maisha yangu kwa sababu ya wivu wao, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho za wivu toka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu akalikumbuka lile agano ambalo liko nyumbani kwenu. Kabla ya laana nyumbani kwenu, Mungu alipanda kwanza baraka, alipanda utajiri. Mwezi huu wa 10, Mungu akalikumbuka lile agano. Natamka mwezi huu wa 10, Mungu akalikumbuke lile agano lake. Natamka mwezi huu wa 10, Mungu akalikumbuke lile agano lake, lile agano la kukupa utajiri. Kila milango iliyokuwa imeshikiliwa, milango iliyokuwa imefungwa kwa sababu ya ile agano kuzuiliwa, leo urefu waliokuwekea, upana waliokuwekea haupo tena. Mungu akakumbuka hilo agano na marango yakafunguke. Mungu huinua watu juu, Mungu hutajirisha, Mungu hupandisha watu, Mungu hushusha watu. Safari hii Mungu akakupandisha juu. Mwezi wa 10 Mungu akupandishe juu. Mungu akupandishe juu mwezi wa 10. Utajiri na heshima ni haki yako. Amesema kuna utajiri na heshima katika huo mkono. Na mimi nasema Bwana akuinue na akupandishe na akutajirishe sawa sawa na kusudi aliyoweka ndani yako. Utajiri na heshima hutoka kwa Mungu. Mungu ameiridhia ibada yako hii. Mungu akutajirishe. Akiba zako zisipungue. Akiba zako zisipungue. Marango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Wewe ni kuhani wa Bwana, na utakula utajiri ambao Mungu ameuleta kwako. Wala magonjwa hayatakuzuia, wala fimbo ya udhalimu haitakuzuia, wala fimbo ya udhalimu haitakuzuia. Kila utajiri wako uliowekwa mateka na utangazia kuwa huru sasa. Kila kinachoitwa mali, kinachoitwa bidhaa yako, kinachoitwa utajiri wako, uambatane na wewe kwenye nafsi yako, na watu wakaone matokeo halisi. Watu wakaone matokeo halisi. Watu hawatakuzunguka na kukudhulumu tena. Hata shilingi 10 yako, shilingi 5 yako haitadondoka, wala chochote kinachoitwa fedha haitadhulumika kwako. Ninakubariki na neema ya utajiri. Ninakubariki na neema ya utajiri. Chochote ambacho ulitamani, ulipenda kukifanya na ukaamini kitakuletea heshima na utajiri, mwezi wa 10 ukakitende in the mighty name of Jesus. Hakuna fursa itakayokatisha mbele yako na ukaikosa. Kila kinachoitwa fursa ya kukutengenezea malango ya kupata utajiri, mwezi wa 10 hautakosa fursa yoyote. Ninakufarakanisha na kila mitego ambayo kila mwezi imekuwa ikikuangusha kwenye fedha. I command fedha zikufuate. Mwezi huu ukawe ni mwezi wa historia kwenye maisha yako.
Ukawe ni mwezi ambao utaona ongezeko. I'm repeating again. I command grace of prosperity iwe juu yako. Mikono yako ikashike kile ambacho haujawahi kushika. Akaunti yako ikapokee kile ambacho hakijawahi kuingia. Watu wanaoteseka na madeni, Mungu a intervene. Mungu aingilie kati. Saa ya kutembea na hofu ya madeni imekwisha. Mungu akupe neema ya kuyamaliza hayo madeni. Natamka neema ya fedha juu yako. I bless you with money. Na kubariki na fedha. Ukiitwa kwenye interview, kwenye ushindani wowote ule, wewe ukavuke. Popote ukiitwa katika ushindani wowote ule, wewe ukavuke. Wewe ukavuke. Wewe ukavuke. Wewe ukavuke. Na bariki jina lako. Watakaposimama kujadili jina lako, iwe ni jina lako au jina la kampuni yako au jina la nafasi ambayo unaipenda ofisini, watakapokaa chini na kujadili, neema iwaelekeze kwako. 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 Nuru ya utajiri iwe kwenye paji la uso wako. Nuru ya utajiri iwe kwenye paji la uso wako. Nuru ya utajiri iwe kwenye paji la uso wako. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi.